Kikinyoka, kikiwa na istikama na msimamo, basi wanaume wengi huwa na msimamo, na wanawake wakiharibika huharibu wanaume wengi. Ukimwona mwanamume yoyote ni mfisadi, jua alipata wanawake wa kukubali kufanya ule ufisadi. Tendo la zinaa lolote linapopatikana sehemu yoyote, nisba ya 80 katika 100 wanaosababisha ni wanawake. Lao wanawake watakuwa wanagoma, hawataki kufanya tendo kama hili, hakuna mwanamume. Na ndio kwa zamani ilikuwa linapotokea tendo la ubakaji, raping, ilikuwa yakitokea kwa wingi kwa sababu hakupatikani wanawake wa kuzini. Lakini siku hizi huwezi kusikia kuna raping, nadira. Kwa nini? Kwa sababu wenyewe wanawake watafuta hilo tendo, wanawake wenyewe hujiuza. Sasa mtu atakwenda kushika mtu, khalasi yeye huko kungojea wewe. Sasa zamani ilikuwa watu hawawapati wanawake, na ana haja ya kumpata mwanamke, afanye njia gani? Tamshika kinguvu tu. Sasa ilikuwa waweza ukakaa siku mbili tatu au miezi miwili mitatu au miaka miwili mitatu ukasikia kesi kwamba mahala fulani miskini ikatokea bwana, mtu fulani akashikwa. Litakusikitisha, lakini ikawa kadhia ni hiyo hiyo. Lakini wewe leo siku moja, usiku mmoja, ni hali ngapi za zinaa zapatikana? Sasa kwa kule kwa watu kwambia siku hizi hakuna tena mambo ya raping, ni kwamba siku hizi wanawake wenyewe hawana haja tena kungojea washikwe. Hujipeleka wao wenyewe, hujitolea wao wenyewe. Na kwa nini? Kwa sababu hakuna tena haya. Na ndugu zangu, ulipokuwa Uislamu umehimiza sana haya, na kwa kujua maana ya kuhimiza wanawake wawe na haya ni kwamba haya ndiyo yanayoleta utulivu ndani ya majumba, utulivu njiani, utulivu barabarani, utulivu kazini. Ikawa watu wataweza kuishi maisha bila ya kibabaiko. Na maadui wa Uislamu wakawa wao watafuta ni njia gani tutauchimba Uislamu. Wakaona bwana, njia rahisi sisi ni kumkosesha yule mwanamke asiwe na haya. Kwa sababu gani? Mwanamke akishawa hana haya, khalas, tushamaliza hii jamii. Wao wakubali kwamba hakuna anayeweza kuperform, hakuna anayeweza kusimamia haki ya malezi kama mama, kama mwanamke kwa ufupi. Mume ahitajia kulelewa na mke, watoto wahitajia kulelewa na mamama. Sasa ikiwa mke hana haya, ikiwa mama hana haya, khalas, tushamiliki, tushaleta, tushafanya dunia uwanja wa fujo. Sasa.